Habari za wakati huu tena. Kwanza kabisa nianze kwa kuomba radhi kwa ajili ya session iliyopita. Nimekuja kutambua kwamba nadhani kuanzia kwenye dakika ya 10 hivi kumekuwa na hitilafu ya sauti, hakuna sauti yoyote inayosikika mpaka mwisho wa ile session. Na kama unakumbuka nilikuwa nimesema kwamba hii session ama hiyo discussion ambayo nimefanya ilikuwa ni matokeo ya mapendekezo ambayo yalitolewa na hawa wafuatiliaji wa program zangu. Mmoja akiwa anajiita The Real Uncle Chibo. Huyu alitoa hii comment mwaka jana na alikuwa amependekeza niweze kuzungumza the power of thought ama nguvu ya fikra. Sasa huu muda wote sio kwamba nilikuwa nimesahau ama nimepotezea, ila ni kwamba nilikuwa nakosa wanaita context ya discussion, nakosa ile nguvu ama dhima ya mjadala. Kwa hiyo muda wote nimekuwa nikitafakari namna gani nikipata dhima, ila sasa siku chache ambazo zimepita akaja Mr. Gift Kibona na akapendekeza niweze kuzungumzia komenti moja ambayo niliitoa kwenye platform moja ya WhatsApp, na nilikuwa nimezungumza kwamba watu wengi waliofanikiwa huwa wanatamani kulipia gharama ambazo zinawahusu, na wengine wanakwenda zaidi hapo, wanataka kulipia zaidi hata ya kile ambacho alikuwa anastahili, hata wakati ule ambapo alikuwa na uwezo wa kukimbia bila kulipa, lakini wanasisitiza walipe. Lakini hii ni tofauti na wale watu ambao wamekuwa wanajiona wao ni masikini, kwa unakuta wao anakuwa anataka alipiwe, anataka apate vya bure, na nikawa nimesema kwamba hii kitu inatuathiri vibaya wale ambao tumekuwa tukitamani kupata vitu vya bure. Sasa akawa ametamani niweze kutoa maelezo zaidi na kuja kuangalia vizuri, nikaona imeungana hii hoja yake ama pendekezo lake limeungana moja kwa moja na lile pendekezo la Power of Thought, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakwenda sambamba. Kwa nikawa nimeona kuna haja ya kuja kudiscuss hapo. Na mimi naichukulia hii hitilafu positively kwa sababu naona ni kama sasa nimepewa second chance. Ni kama sikuwa nimejipanga vizuri kwenye session ya kwanza, ila kwenye hii second chance na moja kati ya philosophy yangu ni kwamba ninapopewa second chance huwa siichezei, naitumia vizuri. Kwa hiyo nimepata muda wa kuweza kupangilia vizuri mjadala wangu uko hapa, na nitakuwa nikifuata huu mwongozo. Yote ni kuhakikisha kwamba ninatoa ujumbe ambao nilikuwa nimekusudia kutoa, lakini kwa ubora zaidi ambavyo nilikuwa nimefanya hapo awali. Na kabla sijaanza, ningependa kukusisitizia kwa wewe ambaye unafuatilia hii session, tafadhali hakikisha umesubscribe ili pia uweze kupata video nyingine ambazo zinakuja baada ya hapa. Hizi session ni mwanzo tu na nina vitu vingi sana ambavyo ninategemea kuvitoa. Lakini pia kama una kijana ama binti ambaye tayari ameshaanza kumiliki simu ama kompyuta na ana internet, tafadhali msisitize aweze kuwa sehemu ya hii program, awe anazifuatilia kwa sababu ninaamini zitamfaidisha kwa asilimia kubwa sana, kumwandaa kifikra, kumwandaa kiroho kwa ajili ya mafanikio yake yapo mbeleni. Sasa tuende moja kwa moja kwenye ujumbe. Ningependa nianze kuzungumzia hasa kwenye nguvu ya fikra. Tunapozungumzia nguvu ya fikra ama power of thought, nadhani mwanzo wake kabisa unaanza kwa Muumbaji. Nadhani hili ni jambo ambalo Mungu alilifanya mwenyewe, na udhihirishaji unakuja kwenye kitabu cha Zaburi, sorry, sio Zaburi, ni Mithali 23 mstari wa 7. Mithali imeandikwa na Mfalme Suleiman. Na Mfalme Suleiman ni mmoja kati ya watu ambao wanatambulika kuwa wenye hekima zaidi kuwahi kuishi ulimwenguni. Na Suleiman, kama unakumbuka, aliomba hekima. Aliomba hekima alipopewa nafasi ya kuomba kwamba nikufanyie nini na Mungu, yeye akasema Bwana, ninaomba hekima ili niweze kuwatumikia watu wako vizuri, na Mungu akafurahi akambariki na zaidi hapo. Kwa katika kuandika hiyo hekima, Mfalme Suleiman akasema kwamba as a man thinketh in his heart so is he, kwamba mtu awazavyo ama aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Na kufuatia uchunguzi ama kufuatia kuwasikiliza wanafilosofia wengi wengi sana, Earl Nightingale, sijui tafute almost wote, Allen kina nani wote.
Kama sio wataquote moja kwa moja na kurefer from the Bible, basi wengi watajaribu tukubadilisha sentensi, lakini unakuta mle mle mwingine atasema kwamba you are what you think every day, vitu kama hivyo, lakini wote wanazunguka hapo. Tunakuja kuona mwanzo wa filosofia ni hapa kwamba as a man thinketh in his heart so is he. Kwa hii inakuja kuona kwamba mawazo yako yanachangia wewe uwe hivyo jinsi ulivyo kwa asilimia kubwa sana. Sasa kuna watu wengine wanaweza wakasema kwamba unajua, kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia hii ni fictional story. Unajua Biblia ni kitabu cha imani, kwa hiyo na imani ni vitu ambavyo havi exist katika ulimwengu, ni vitu ambavyo they are not real. Wait, nikwambie hii kitu, hii sentensi kwamba as a man thinketh in his heart so is he, imethibitishwa na imethibitishwa scientifically, imethibitishwa pia hata na kwenye upande wa philosophy, na ndio maana wanafilosofia wengi wanatumia bila uoga wowote, kwa sababu wamedhihirisha hii kitu kwamba ni kweli, sio jambo la kiroho. Na watu wawili ambao naweza nikawatumia hawa ni scientist. Mmoja anajiita Professor Andrew Huberman. Huyu Professor Andrew Huberman ni profesa kutokea chuo cha Stanford. Na yeye ameajiriwa pale kama profesa, lakini pia ana programu yake ambayo anaendesha wanaita podcast, ambapo amekuwa akizungumzia namna brain formation inafanya kazi hasa kwenye context ya mambo ya neurons. Unajua neurons zinafanyaje kazi na vitu kama hivyo. Lakini sio yeye tu, pia kuna mtu mwingine pia anaitwa Dr. Caroline Leaf, na huyu pia ni yeye anajiita ni clinical neuroscientist. Anajaribu kusaidia watu ama kufanya matibabu ya watu kwa kutumia power of mind. Anataka watu wajue power of mind, namna ya kuitumia, namna ya kuheal. Na moja kati ya kauli ambazo amezitoa Dr. Caroline Leaf amezungumza kwamba over 95% of our body activities zile za ndani zinakuwa controlled by what we think, what and how we think about it. Kwa hiyo akatoa mfano akasema kwamba hata kansa ambayo tunaona kwamba ni ugonjwa ambao hatuna control nao, unasababishwa asilimia kubwa sana na mawazo, vile ambavyo wewe unaweza ukawaza. Na wakajaribu kuingia deep, akataja kwa mfano akasema, unajua vitu ambavyo vinaathiri mpaka mwili wako unaanza kureact na kwa sababu kuna kitu kinaitwa neurons ama ni cell. Hizi ni seli za mawasiliano ambazo zinatoa taarifa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mawasiliano yanavyokuwa yanafanyika huwa kuna chemicals zinakuwa released na vitu kama hivyo. Sasa sijui how exactly hizi zinafanya kazi, lakini naweza nikakutajia chemicals hizo. Kwa mfano, kuna vitu vinaitwa dopamine, kuna kitu kinaitwa serotonin, kuna kitu kinaitwa adrenaline, kuna kitu kinaitwa norepinephrine. Nadhani wanabiolojia kama mpo mtanisaidia kwenye comment sections. Sasa kitu ambacho mimi nakijua zaidi ama nakikumbuka kutoka kwenye darasa la biology form 4 ni adrenaline. Hii tumeisoma sana hii, na tunakumbuka kwamba unapokuwa ukiogopa, ukipata fear kidogo, wanasema adrenaline ikiwa released kwenye mwili unajikuta umepata nguvu za ajabu ghafla, umekimbia hata maili ngapi bila kuchoka, kama umepanda kwenye mti bila kujijua. Wanasema ile ni effect ya adrenaline. Actually huo ni mfano mmojawapo wa namna ya nguvu ya mawazo inaweza ikakuathiri bila hata wewe mwenyewe kujijua, kwamba ukitishwa kidogo, maana yake ni utakapowaza kwamba sasa kuna hatari, adrenaline ikiwa released kwenye mwili wako, maana yake ni muda ambapo your brain inakuwa suspended, ama akili yako ikishakuwa suspended, mwili wako una take wanaita automatic mode wenyewe. Sasa unaanza kuamua cha kufanya ni kipi. Sasa huu ni mfano tu mmoja wapo. Kwa hiyo unakuta unapowaza katika jambo fulani, mwili unaanza kujialign ili kuswitch kwenye hilo jambo. Na akatolea mfano, akasema mfano mmoja wapo, unapokutana na mtu ukamwambia kwamba bwana, unaonekana mgonjwa sana leo wewe. Kama huyo mtu alikuwa hajakaa vizuri hasa kwenye namna ya kureject baadhi ya sentence na vitu kama hivyo, anaweza akajikuta baadaye anaanza kujisikia mgonjwa. Mifano mingine ni kama vile mtu anasingizia mgonjwa kwamba anaamka leo hataki kwenda shule, anasema mimi mgonjwa, na hiyo hata mimi pia nimeshawahi kuifanya, nimeshawahi kusingizia mgonjwa nikalala, matokeo yake baada ya masaa machache nikajikuta naanza kupata ile hali ya homa homa kweli inakuja mwilini. Kwa ziko namna nyingi, ama wakati mwingine unapokuwa unaogopa kitu mpaka unaanza kusweti. Kwa nini unasweti? Kwa hiyo unakuta Yale mawazo tu ambayo ulikuwa nayo kichwani, inafika point yanaanza kuathiri mwili wako unaendaje. Kwa hiyo asilimia zaidi ya 95 inaathiriwa na kitu ambacho unakiwaza. Sasa hiyo ni kwenye upande wa scientific explanation, lakini pia tukienda kwenye filosofia, wako wana filosofia wengi pia wameelezea hiyo sentensi, ila mmoja ambaye namchagua kuzungumzia leo ni Napoleon Hill. Napoleon Hill kwenye kitabu chake cha Think and Grow Rich amezungumzia katika chapter nyingi, lakini nikichagua chapter moja, chapter 6, kuna chapter ambayo ameita imagination. Kwenye imagination amekuja kuzungumza kwamba imagination yeye ameita ni kama tool, ni tool ambayo inakusaidia wewe kuweza ku benefit kwenye zile force of the nature. Kwa hiyo wewe kwa mfano unapokaa unaanza kuimagine gari, lile gari sio kwamba halipo, lipo tayari, lakini imagination yako wewe ni kama dirisha ama ni kama mlango ambao unafunguka, unakuwezesha wewe kuona kitu ambacho hakipo kwenye physical world bado, lakini kina exist kwenye spiritual world, au wao wanaita kwenye supernatural. Nadhani kuna majina mengi wao wanaoita ambao hawapendi kutumia biblical terms, lakini unakuta hicho kitu kina exist tayari. Kwa hiyo imagination yako is simply your vision into the unseen world. Kwa hiyo hiyo ilikuwa na moja kati ya sentensi ambazo zinakuja kusupport pia hiyo statement ambayo Napoleon Hill amezungumzia kwamba brain yako iko connected kwenye ether, wao wanaita ether. Ether ni kama sasa mazingira ambayo yanaweza kusaidia wewe uweze kuconnect kwenye ulimwengu, na kwamba you can draw in any power you want kwa kutumia just your brain ukiwa na ule uwezo wa kuconnect. Ephesians ama Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na 21 unasema kwamba atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu sawasawa na nguvu ifanyayo kazi ndani mwetu. Ama kwa Kiingereza wanasema God is able to do exceedingly abundantly above all we can ever think or imagine according to the power that works in us. Sasa unaweza kujiuliza hapo, what is this power works in us and why according? Kwa sababu tukizungumzia in terms of abilities, Mungu anasema hana upendeleo. Mungu amegawa equal to everybody. Everybody has almost the same potential. Lakini it happens. Kwa nini anatumia neno according to the power? Hii according to the power, mimi kwa pamoja naweza nika relate na kwenye neno faith. Faith ni power ambayo wewe unaitumia kwenye how much do you open that door ili uweze ku receive more ama ku receive less. Kwa hiyo God is able to do so much according to your level of faith. Na hii pia imethibitishwa na maneno ya Yesu mwenyewe. Na apologies kwa wale ambao mnapenda kufuatilia sessions zangu, lakini kwa namna moja ama nyingine hampendi kusikia biblical words. Mimi ni Mkristo, ni muamini na nimeokoka. Kwa hiyo na mimi sichukulii tu kwamba Biblia kama ni kitabu cha dini. Mimi kwangu Biblia ni kitabu cha maisha. Nisema ambako ninajifunzia philosophy of life na nimegundua inafanya kazi. Kwa hiyo naomba mtanivumilia na mtaendelea kufuatilia hivyo hivyo. Kwa hiyo in short, hiyo ilikuwa ni kwenye kukuthibitishia kwamba ni namna gani fikra ama mawazo yako yana uwezo wa kuathiri utendaji wako. Na kwa kuconclude, nadhani nilishazungumzia kidogo, labda unaweza ukarifaa pia. Kuna video moja ambayo nimezungumzia nguvu ya subconscious mind. Nilikuwa nimesema kwamba kuna conscious lakini pia kuna subconscious mind. Na kwa asilimia kubwa sana sina statistic ya kisayansi ya kukuprovia, lakini nilikuwa nimesema kwamba over 70% ya activities ambazo unazifanya, I think nilisema over 90% zinakuwa controlled na subconscious mind. Kwa hiyo wewe unaweza ukajiona kwamba huna, labda una control, lakini kumbe kitu ambacho kina control ni subconscious mind ambayo pia yenyewe pia inapata influence kutoka kwenye conscious mind yako. Na nikatolea mfano, inaweza ikatokea kuna wimbo ambao huupendi, lakini the fact kwamba unausikia mara kwa mara, baadaye unajikuta unauimba bila wewe kupenda. Why do you sing? Kwa sababu ule wimbo unapousikia mara kwa mara una pass moja kwa moja mpaka kwenye nafsi yako, bila ruhusa yako mwili wako unajikuta unaanza kudisplay ile kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Kwa hiyo tu ni katika kuconclude kwamba how much your thoughts are powerful.
Na hii iwe sababu ya wewe kuanza kulinda mawazo yako, kulinda fikra zako, kwa sababu zinaathiri utendaji wa mwili wako kama wewe, lakini pia zinaathiri connection yako wewe na ulimwengu ambao unakuzunguka. Kwa hiyo ilikuwa ni part namba 1. Lakini part namba 2 sasa ni kwenye kuzungumzia kwamba sasa kuna hatari gani unapoanza kupata vitu vya bure. Na kwenye kupata vitu vya bure nimepangilia hapa point vizuri na ningetamani kuzitumia hizi. Nimepangilia pointi zangu ziko wapi tena pale? Yes, katika hatari za kuanza vitu vya bure ziko hatari tano. Na hatari ya kwanza ni physical, nitakuelezea taratibu. Lakini hatari ya pili ni kwenye upande wa philosophy, kwamba una develop philosophy gani. Lakini hatari ya tatu ni mental ama psychological effect, ama ya kiakili. Lakini hatari ya nne ni ya kiroho, spiritual. Lakini hatari ya tano ni hatari inayohusiana na haki. Sasa nitaanza kuelezea taratibu nikianzia na hatari ya kwanza. Hatari ya kwanza nimesema ni physical. Sasa chukulia mfano kwamba wewe umekuwa ukiendesha gari, lakini katika kuendesha kwako wewe kazi yako ni kushika steering, lakini kuna mtu ambaye kazi yake yeye ni kukusaidia kuminya accelerator, kuminya brake, kuminya clutch na anakuchenjia gear pale, anakusaidia. Wewe kazi yako ni kushika accelerator na kuamua gari iende uelekeo gani. Na umefanya hicho kitu kwa muda wa miaka hata 5. Je, unadhani baada ya hiyo miaka 5 utakuwa umefika kwenye kiwango kizuri kiasi gani, ama unakuwa umekuwa dereva mzuri kiasi gani? Una uwezo wa kujigrade namna gani? Na kwa wale ambao mmejifunza gari, nadhani mtakuwa mnapata picha ambayo ninazungumzia hapa. Sasa ukweli ni kwamba unapokuwa ukiendesha gari, ili kuweza kujua vizuri tabia ya gari ni lazima ifike pointi uanze kufeel ile connection kwamba nikiminya accelerator kwa kiwango hichi, gari inakimbia kiwango hichi, nikiminya breki kiwango hichi, gari inasimama kwa taratibu hii. Kwa hiyo inafika pointi hata ile confidence ya kuovertake semi-trailer barabarani unaipata baada ya kujua tabia ya gari. Na actually hii ni moja kati ya philosophy ambazo nilizipata kwa kakangu Ibra wakati anaelezea namna gani kipindi hicho nilikuwa bado sijui kuendesha gari, lakini alikuwa akiendesha na alikuwa akiovertake. Baadaye nikamuuliza unapataje confidence za kuovertake namna hii? Akaniambia bwana, cha msingi lazima ujue kwanza tabia ya gari lako ikoje. Na tabia tunazungumzia hapo maana yake acceleration yake ikoje, top speed ikoje, uko una overtake kama yako magari mawili au matatu na kule mbele umeona kuna gari, lazima ujue kwamba aha, kabla sijafika pale lazima niwe nimeingia ndani. Na wengi wanaopata ajali mara nyingi unakuta hawajui magari yao. Sasa unapokosa connection na zile gia, unakosa kujua tabia ya gari. Kwa hiyo hata siku unapoachwa sasa ufanye mwenyewe, unajikuta vitu viko tofauti na ambavyo umekuwa ukizoea. Sasa ndivyo inavyokuja hata kwenye mambo ya fedha, inavyokuja kwenye mambo mengine. Unapokuwa ni mtu wa kupokea misaada ya bure, kuna physical connection fulani ambazo unakuwa unazikosa. Kuna, sijui nielezeje, lakini kuna struggle fulani ambayo lazima uifeel ili uweze kuwa na capability ya kufanya mambo mwenyewe. Ukiwa unaendelea kusaidiwa kila siku, unakosa ile capability ya kuhandle some stuff on your own. Na ndio maana siku inaweza ikafika anayekusaidia, hata kama ana moyo kwa kusaidia milele, yeye sio Mungu, hawezi akaishi milele. Kuna siku anaweza akafariki, kuna siku atabadilisha akili, kuna siku linaweza likatokea na kutokea, utajikuta umeingia kwenye matatizo. Na ndio maana pia narudi tena kwenye Biblia. Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu. Sio kwa sababu mwanadamu ni muhuni ama nini, lakini wanajua kuna siku you will be disappointed, kwa sababu unamtegemea hata kuwepo tena hapo alipo. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni hatari ya kwanza. Hatari ya pili ni kwenye upande wa filosofia. Unapokuwa unasaidiwa, sasa turudi kwenye yule ambaye anaendesha gari, anajikuta anatambua kumbe, aha, kumbe nikishika tu steering nikifanya hivi gari inaenda, nikifanya hivi inaenda, gari inakimbia, gari inasimama. Lakini hajui kumbe huku chini ambaye ana control zile gia, yeye ndiye anasababisha gari inaenda kwa kasi ama inapunguza. Kwa hiyo unajikuta filosofia yake anatengeneza ambayo iko ina taarifa nusu. Kwa Hata kama kuna mtu anaenda kumwelekeza nyumbani, ana mtoto ama ana nani, anaenda kueleza taarifa nusu kwamba bwana, wewe unachotakiwa tu ni kushika steering na kuyumbisha hivi, gari itatembea, usiwe na wasiwasi, usihofu na kingine chochote. Kwa unakuta hata kama kulikuwa kuna nafasi hawa watoto ya kuanza kujiandaa vizuri kwenye swala la udereva, wanapuuzia. Wao kazi yao sasa ni kushika tu steering na kufanya mazoezi ya kustia, ila hawajui kabisa kwamba kuna kitu kinaitwa gear, kuna kitu kinaitwa clutch, kinaitwa accelerator na vitu kama hivyo. Kwa hiyo filosofia yako inakuwa ni mbovu unapokuwa ni mtu wa kupewa vitu vya bure. Na tunaona kama sisi Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kilinishangaza baada ya kuja Finland, niliangusha siku moja wallet mjini. Nimeenda mjini, nilikuwa naendesha baskeli, sijui nilifanyaje wallet ikaanguka. Nilipofika nyumbani kutoka wallet sioni, nilisikitika vibaya sana kwa sababu kulikuwa kuna hela kwenye wallet, lakini pia kulikuwa kuna kadi kadi zangu nyingi, vitambulisho, vitu kama hivyo. Nilisikitika sana kwa sababu najua kabisa nilikotoka, ukiangusha hivyo imetoka hiyo. Ila mmoja akaniambia bwana, nenda polisi. Na sikumuelewa, nenda polisi kufanya nini? Akaniambia nenda polisi unapata wallet yako. Nikaamua kumwamini, nikaenda polisi. Kwenda polisi nikapata wallet yangu na nikaja kuelezwa kumbe ni kawaida, yaani ukiangusha wallet utaipata tu. Kwa nini? Kwa sababu wamesha develop philosophy fulani kwamba bwana, hawa watu sio watu wa kutaka kitu cha bure. Akiokota pesa hata kama ni nyingi, anajua kabisa hizi sio zangu, sijazi earn mwenyewe, hataki kutumia, atazipeleka polisi, atapeleka wapi? Akiokota wallet. Kwa hiyo hata unapoangusha chochote kitu cha thamani, una nafasi kubwa sana ya kukipata. Inaweza ikatokea usikipate kwa sababu always huwa kuna wanaita exceptions, lakini kwa sehemu kubwa sana ukipoteza hata simu una uwezo kwenda polisi ukaulizia na ukaipata. Maana mtu akishachukua wallet yako ama simu anajua kabisa hawezi akakupata wewe, lakini anapeleka polisi, anaiacha pale, ukienda kuulizia unaipata. Kwa hiyo ni kwenye upande wa philosophy. Unapokuwa na philosophy sahihi, unajikuta na maisha yako pia yanakuwa mazuri. Lakini unapokuwa ni mtu wa kusaidiwa, unapokuwa ni mtu wa kutarget vitu vya bure, philosophy zako pia zinakuwa ni nusu na uweze kuwasaidia wale watu ambao unakuja kuwafundisha baada ya hapo. Hatari ya tatu ni mental ama psychology. Sasa kwenye upande wa hii point, nadhani mwenyewe pia unaweza ukawa ni shahidi. Wewe unaonaje mahusiano yetu sisi wa Tanzania na wazungu? Chukulia tu kwenye neutral point of view. Siku zote wazungu wakija watu wanapagawa. Kwa nini watu wanapagawa? Watu wanapagawa kwa sababu tayari kuna imbalance. Tayari mzungu akija kazi yake ni kutoa na sisi kazi yetu ni kupokea. Free, hakuna anayefanyia kazi, hakuna anayefanya nini, tunataka kupewa vitu vya bure. Sasa matokeo yake ndio hii kwamba huyu mzungu ana earn power. Na pia nirudie story ambayo inawezekana umeshasikia kwenye ile video nyingine kwamba kipindi hicho walikuja wamishonari mwaka 2000 nadhani 15 kama sio 14, sikumbuke vizuri mwaka, na mimi nilipewa nafasi ya kuwa kama guide, kwa nilikuwa na guide hao wazungu hapo. Baada ya kuona kwamba mimi sikuwa naomba fedha, waliamua kuniamini na kuniambia kwamba bwana, sisi sio kwamba huwa tuna pesa, sisi sio matajiri kama ambavyo Waafrika wengi wanadhani, ila tumeshatambua kwamba bwana, Waafrika wanaona sisi tuna hela nyingi sana. Kwa hiyo tunachofanya kabla ya kuja Tanzania, tunahakikisha tunajipanga, yani kuna budget ya kila kitu. Kuna budget kwanza ya umishonari kama umishonari, lakini pia kuna budget kwa ajili ya wale watu wanaokuja kuanza kuomba fedha ikenda kina. Kwa hiyo wanapanga na hizi pesa anajipanga. Wengine wanachukua hata miaka miwili. Nilikuja kufahamu mama mmoja na mfahamu hapa Finland, kabla ya kuja Tanzania alitumia miaka miwili kusave fedha ya kuja Tanzania. Na moja ya budget ni kutoa fedha za kuombwa na watu ovyo ovyo. Amini usiamini, hicho ni cha kweli. Lakini sio kwamba anaishi maisha ya ajabu, yani wanaishi maisha ya kawaida vibaya sana. Ya kawaida vibaya sana. Wachache ndio ni matajiri wanaishi maisha mazuri, lakini wengi maisha yao ni ya kawaida sana. Ila wanapojua kabisa kwamba kuna safari ya kwenda Tanzania, wanajua kuna kuombwa, wanajua kuna kupigwa kwenye kununua vitu. Sio kwamba hawajui, hata akienda sokoni kununua kitu wanajua kabisa mimi kwa sababu mzungu wananipiga bei ndefu, they know it, wanajua na wanakuwaga wameshajipanga. Kwa hiyo sio kwamba unampiga bei tu unasema unadhani mzungu hajui, aisee, wanajua. Wanajua. Kwa hicho kingine ni psychology kwamba sasa yeye anavyokupatia vile anajua kabisa kwamba mwisho wa siku anakaa hapa na wewe unakaa hapa. Utaendelea kufeel inferior siku zote mpaka siku utakapoanza kufanyia kazi kitu ambacho unahitaji kukipata.
Ya nne ni kwenye upande wa spiritual. Upande wa spiritual ndo kama hapo ambavyo nimeelezea kwenye upande wa Napoleon Hill, lakini pia kwenye ule mstari wa Ephesians kwamba namna ambavyo yanakwenda ni kwamba unapopata nafasi ya kuwa na imani ukawaza jambo, unafungua baadhi ya milango ambayo ipo kwenye spiritual realm. Wanasema unafungua baadhi ya milango. Unapo imagine success, maanake you open the door of success. Kila kitu kipo kina exist. Mambo ya calamities yana exist, mambo ya failure yana exist, mambo ya violence yana exist, whatever you can imagine it exists, lakini kipo kwenye ulimwengu ambao haugusiki. Kwa hiyo all you can do, wewe unachoweza kufanya ni kuchagua unataka kufungua mlango kwenye material gani. So that is the spiritual. Kwa hiyo unapokuwa sasa ni mtu mwenye kupokea vitu vya bure, philosophy zako ambazo unaanza kudevelop kwamba bwana, sina uwezo wa kufanya mimi, ni mpaka nisaidiwe, manake unafunga mlango wa mafanikio ambayo wewe ulitakiwa uyapate kwa nguvu zako mwenyewe. Unazidi kumtegemea huyu mtu aje kusaidia, ambaye mwisho wa siku anakuwa juu yako. Unaanza kushangaa kwa nini hao watu kila siku wananiona mimi wa chini, kwa nini hao watu wananidharau na vitu kama hivyo. Kumbe ni kwa sababu ya gap ambayo una create kwa sababu ya kutegemea vitu vya bure. Lakini sababu ya tano na ya mwisho ni kwenye kupoteza haki. Sasa hapo kwenye kupoteza haki pia inatokana na sheria ambazo za ulimwengu na nyingi zipo pia kwenye kile kitabu ambacho nimekizungumza mwanzoni, kitabu cha Proverbs ambacho kimeandikwa na Mfalme Suleiman, na moja wapo ya sheria ambazo zinafahamika sana na pia zinatumika sana na wanafilosofia ni kwamba give and it shall be given back to you. Which means if you don't give, manake it will never be given back to you. Actually ndio unaweza ukapata kwa wizi wizi ukapata, lakini jiulize hadi leo wale watu wako sijui kwenye ofisi za TRA sijui wapi ambao wamekuwa wanaiba mishahara ya watu, wanaiba nini, jiulize wanafikaga wapi? Yaani unaweza kujikuta miaka nenda rudi wanaiba, lakini they are still there. Yaani hakuna kinachobadilika. Wanaiba lakini pesa hawaoni inakokwenda. Ila inavyofika point unaanza kutoa, unajikuta inarudi kwako, na wanasema inarudi well shaken and full, yani imejazwa. Lakini pia inasema zaidi ya hapo ziko sheria nyingi ambazo zina support. Kwa mfano kwamba Yesu mwenyewe pia alikuwa akiwaambia watu kwamba unapotaka kuwa mkubwa sharti uwe mdogo, uwe mtumishi kwa mtu mwingine, ama unapotaka kuwa wa kwanza uwe mtumwa kwa watu wengine. Na utumwa unazungumzwa hapa sio utumwa kwa maana ya as a slave, ila ni utumwa kwa maana ya kwamba kuwatumikia. Na mfano mmoja hapo ni kama biashara, kwamba unapotaka biashara yako ifanikiwe sana, ni lazima ujitolee kuwatumikia wale watu ambao unataka wawe wateja wako, yaani uwatumikie vizuri, uwatumikie vizuri, wafurahie huduma yako. Ndio muda utakapofika wao wanaanza kukurudishia inform kama kwa shape ya mapato. Sasa ningetamani kuishia hapo kifupi, lakini naamini umeweza kuelewa kifupi kwamba cha kwanza, fikra zako zinaathiri mwili wako unafanyaje kazi, lakini pia zinaathiri ulimwengu unawasiliana vipi na wewe, na ulimwengu unakupatia wewe kulingana na geti lako. Wewe unafungua geti ili uweze kupokea kitu gani. Lakini cha pili tumeona hicho kwamba unapokuwa ukipokea vitu vya bure vinaathiri sana maisha yako kinyume na zile kanuni za mafanikio ambazo zinafahamika. Wito ambao ningetamani kukupatia leo ni kwamba najua imeshakuwa ni tamaduni sasa, hasa kwa sisi wa Tanzania imekuwa ni tamaduni kwamba mtu unapotumia kitu cha bure ndipo unaonekana mjanja. Unapoenda labda mmeenda kula chakula kwenye restaurant fulani, lakini kwa bahati mbaya ukasahaulika, wakalipa tu watu wengine, unaondoka unajisifia. Ninakumbuka nimekuwa kwenye mazingira kama hayo mengi sana. Mtu anapolipwa mshahara ambao hakufanyia kazi anatoka anajisifia. Hizi yani ndio imekuwa tamaduni yetu, lakini ni tamaduni ambayo haifanyi kazi kwanza kwako wewe ambaye una hiyo tabia, lakini pia inarudisha nyuma pia jamii nyingine, kwa sababu unapopokea kitu cha bure kuna mtu ambaye anakuwa deprived, kuna mtu ambaye anakosa hiyo haki ambayo wewe umechukua kwa nguvu, na huyu mtu anapolia, kumbuka kilio hichi kinakuwa kiko juu yako. Lakini zaidi ya hapo unarudisha nyuma taifa kama taifa kiujumla, kwa sababu yani mahesabu yanayumba vibaya sana kwa sababu yako.
Na ziko sababu lukuki, lakini nisingependa kuziongea leo. Naomba niishie hapo, nikuombe tena, kama ungetamani kuweza kufuatilia zaidi video zetu usisahau kusubscribe, lakini pia kama una kijana, una binti na unadhani anahitaji kuweza kusikia hizi jumbe ili aweze kuanza kukaa vizuri kifikra, kisaikolojia, lakini pia kujiandaa kwa ajili ya mafanikio yake, tafadhali mwambie aweze kufuatilia session zetu, aweze kufuatilia channel yetu hii ya YouTube, kwa sababu nitaendelea kuwa na maongezi kama haya kwa lengo la kuwashauri vijana, kwa sababu nimegundua vijana wengi sana wanamaliza form 6, wanamaliza chuo, hawajui cha kufanya, hawajui cha kufanya zaidi ya kufuata ile flow kwamba form 6 nenda chuo, apply kazi, pata kazi, alafu unafanikiwa. Nje ya hapo unakuta hakuna kinachojulikana. Na nasema hivyo kwa sababu pia mimi nimepitia huko, na sio kwamba nimepitia nilikuwa sijiwezi, nimepita nilikuwa ninajiweza, nimefahamu vizuri, lakini believe me, sikuwa ninajua kinachotokea, na mwisho wa siku nikaja kuona athari yake. Ila sasa nimefunguka, natamani kuweza kufungua wadogo zangu na ndugu zangu wengine ambao pia wanakuja na pia waweze kujiandaa mapema kwa ajili ya mafanikio. Asante sana na nikutakia wakati mzuri na uwe na wakati njema. Bye bye.